Karibu sana mama.
Asante mwanangu, habari za kazi?
Nzuri, karibu sana. Okay, sisi benki yetu inahusika kutoa mikopo kwa watu wote. Tena sasa mama wajasiriamali kama wewe hapo. Pia inategemea labda wewe unakopa kwa niaba ya vikundi au wewe binafsi.
Mimi nataka binafsi kwa sababu mambo ya vikundi mnaweza mkawa watano au sita, wawili wakawa na wanategatega kunani kuregesha. Kwa hiyo mimi uwezo wa kumchangia mtu mwanangu sina, nataka peke yangu binafsi.
Okay, karibu sana.
Asante.
Shakira, naona umewahi.
Abe. Nimewahi.
Habari ya asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi mama?
Mama yuko nyuma huko anakuja. Sasa mimi tu nimewaishia hapa nje kumpangia pangia. Halafu na wahi shule.
Haya mwanangu, umekuwa mtoto mzuri.
Amna, namsaidia saidia sijui si unajua bado mgonjwa mgonjwa yule. Naomba muangalizie basi mpaka atakapokuja.
Haya, ujitahidi kusoma.
Haya sawa, baadaye.
Haya.
Kwa hiyo baadaye. Nimesaidia saidia kumwangalia hapa kwa mama. Na shule.
Mume.
Baadaye.
Ngoja kwanza mume. Vipi kwanza?
Nini?
Hebu ngoja kwanza.
Yaani kama kikao kucha nzima tukifanya usiku mzima kule. Sasa kuna kikao gani hapa sasa ambacho kipo kwa sasa hivi?
Sio kwa hayo tu mume wangu bwana, hebu tulia kwanza. Hebu angalia kwanza unatokaje, hebu unanitia hebu mtaani lakini
Sasa mama mimi nishaoa na mke ndani.
Sasa ndo unatokaje hivi?
Kumbe wewe. Sasa wenzako wanapata tabu, wanapata shida.
Naelewa hiyo.
Wanasema jamani vindevu mbona vimekaa vimepangiliwa? Yaani wengine wana ndevu zinakaa lakini mimi kaka zimepangiliwa.
Hata
Wengine wanalomba wananiona kama mweusi, mbona black black yule, lakini mbona niona white.
mimi hata sijali kwa hiyo.
Niambie.
Sasa sikiliza mume wangu, nilichokuitia hapa. Swala nilokuitia hapa mume wangu. Kuna lile swala la watoto wako wale.
Wanani? Wanani?
Mbona kwa mkali?
Wananihusu nini mimi wale watoto wanani? Kila kizazi kilinde watoto wake. Na kwangu mimi.
Mume wangu vibaya hivyo. Watoto wa mtoto kafaulu. Mbona unakuwa mkali sasa nini sasa mume wangu jamani?
Nataka kujua yani wewe lengo lako ni nini? Yaani kiini chako ni nini?
Mimi ninachokitaka kwako au ninachokimaanisha ni kwamba watoto wamefaulu. Kwa kama watoto wamefaulu, wanachotakiwa ni maandalizi ya kwenda form 3.
Wananihusu nini mimi?
Hey, mume wangu vibaya hivyo.
Yaani wewe unaniita nikafikiri una jambo la msingi, alafu uweza kuniambia kama unaniitia hilo. Yaani ndio hicho ulichokuwa unaniitia, sina maana.
Mimi nimekuita nikwambie mtoto kuwa kafaulu, nimepata taarifa hizo. Sasa wewe ndio msaada mkubwa kwao. Sasa utawasaidiaje wale watoto kwa sababu mtoto kashafaulu anatakiwa mtu aende shule. Sasa unasema saizi hawakuhusu kikeni wala kiumeni. Kweli mume wangu? Eh?
Unajua kuna kitu kimoja wewe ukijui. Ukielewi. Wasomi duniani wanadharau sana sufuri. Lakini ile sufuri ukishaiongezea moja, tayari ishakuwa 10. Sasa wewe nashindwa hapa ni kuongezee namba ngapi? Kwa sababu sijawahi kuona mama ambaye ana kizazi kama cha kwako. Yaani baada ya kuona wenzako wanarandaranda, hata mmoja hapa ndani hayupo, hakuna anayesoma, hakuna anayefaulu, unashabikia wa wenzako. Hivi memory sense yako pasta appearance inafanya kazi vizuri sana wewe. Rivers zipo au kuna end line? Sasa kwa sababu ungekuwa unalijua hilo, ungekuwa unasifia kwako. Sio wenzako. Sasa nisikilize. Wewe una kizazi cha bata na kuku.
Hey, mume wangu vibaya hivyo.
Ndio kichobaki hapo.
Nimezaa na nani?
Baadaye
Wewe.
chagua chagua.
Wewe uja Mungu wangu.
Maana Shtua.
Naona unapita tu.
Ah, sina pita tu. Ushuru ni muhimu kwa maendeleo. Sio na madaraja mnafikiri yanajengwa kwa nani? Jina si ndo lile lile? Ushuru mama ndo najenga manani. Hapa ndo kuna matatizo. Habari yako? Mama, unaponiona nadhani sitakiwa kuwa na mazungumzo. Inachomeka hii namba kwamba inataka nini? Sisi tunaelewana. Shemeji fanya hivyo. Tusichanganye ushemeji na kazi. Maana haiwezi kuwepo, umeelewa? Haya bibi, napoongea na huyo unatafuta namna ya kufanya. Unachangamka.
Mimi leo shemeji sina hela.
Unasemaje?
Sina hela. Toka asubuhi haya mafungu unavyoona alivyokuja ndio hivyo. Sijauza hata hili moja.
Shemeji yangu, unataka kulinganisha maisha halisia na maisha ya kinyumbani. Hata siko kwenye ushemeji. Ushemeji weka pembeni. Tunakutupokia kazini, tunataka tukue kazini. Kama una hela nikunongoneze kifamilia. Hili jepesi. Unajua wewe shemeji yangu. Unajua unasema penye uzia penyeza rupia. Unaelewa? Ugumu wa maisha yako unasababisha wewe mwenyewe. Unajua kila nikikuangalia, kila nikikutazama kuna namna naweza ukaitengeneza dunia ikawa nyepesi. Lakini kuna muda mwingine unaweza ukatengeneza namna nyingine dunia ikawa nzito. Ukisikia tu mtu anakuambia kama dunia kajitisha gunia la misumari, unaweza kujitisha gunia la misumari. Lakini muda huo unaweza kujitisha gunia lile likawa gunia la pamba jepesi sana. Simple like that.
Unamaanisha nini?
Sikia hapo ndo kitu zima sasa. Kakangu sikafariki.
Ndio.
Msiba uliniuma sana. Nililia, unakumbuka nililia malaizi.
Mara mbili.
Nikalia ya kwanza kumpoteza kakaangu. Lakini nikalia kilio cha pili shemeji, ataliwazo alwaza na nani? Nani ataziba lile pengo? Nikia kitafakari najikuta mfupa si mgumu sana. Unatafunika huko. Kwa hiyo tutafute namna ya kulifanya hivi. Damu isende mbali, yani alipotoka kakaangu, alipotoa mguu, nikiingiza mguu kuna
Hebu niondolee upuuzi wako. Shenzi mkubwa wewe.
ushuru unalipa.
Una aibu.
Ah, nakwambiaje ushuru unalipa.
Silipi.
Unasemaje?
Angalia kwanza ndevu utafikiri siliwaya. Wewe Kizimba, nakwambia silipi na hicho unachokitaka sikupi sala wewe.
Kizimbo na amu, kizimbo na amu. Nikikushindwa na unaweka ugumu. Swala lenyewe linachukua dakika ngapi? Sina kimbili tu tujue maisha.
Na nakwambia hivi leo naenda kumwambia mke wako leo. Umesikia kalokole wewe? Wewe umekuwa mtu wa aina gani? Mwanangu juzi umemwagia biashara yake. Leo unakuja kuniambia mambo ya kipuuzi kama hayo. Sasa ili tatizo nalifikisha kwenye uongozi wa soko. Sikubali. Kila siku naonewa mimi, kila siku naonewa mimi. Kwa nini? Mimi nimemkosea nini Mungu jamani? Eh? Kwa nini nifanye hivi shemeji yangu jamani? Eh? Hata mimi na wasiwasi yule Mungu kamuua yeye. Unaona? Kila nyumbani matatizo, nikija sokoni matatizo. Mungu wangu na nyuma. Mimi jamani nifanya nini jamani Mungu jamani? Eh? Mimi naona bora nife nipate mume wangu. Hii ni adhabu hii, hapana. Mimi biashara najua kama mimi Mungu amekufa na biashara hii ndio ninategemea watoto wangu niwasomeshe. Namwambia shemeji leo sina ushuru kuja kuniambia mimi. Wenyewe. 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 Odi wenyewe.
Ndugu yangu, karibu dadangu.
Zuhura huyu.
Ndugu yangu umechota maji hapo.
Nijua kwa chooni.
Karibu.
Asante mdogo wangu.
Kwa tuwe kitoko. Umechota maji kwa kisimani huku tena saizi.
Shemeji bado hajaweka bomba.
Bado ndugu yangu, hali yenyewe hii.
Bomba yote ya Kichina ndugu yangu anasambaza nya bado tu.
Ndugu yangu, basi hata shemeji yako alipokuwa mtaka. Karibu ndugu yangu, karibu.
Asante.
Karibu tuingie ndani kwanza.
Hapana.
Kwa nini?
Ah, mimi nakaa hapa nje.
Unakaa hapa nje? Jamani, si uingie ndani mgeni tena kaja anisha tena nje.
Hamna. Kuna shemeji sio nyumba na.
Basi haya, karibu, karibu, karibu. Basi hata hivyo ndani kuna joto na umeme nao umekatika sasa hizi. Allahu Akbar. Vipi ndugu? Kuona kimya. Za huko kwanza ndugu yangu.
Nzuri mbaya kidogo.
Ubaya wake nini cha ndugu yangu?
Mdogo wangu ana roho mbaya.
Lombo yangu tini ndugu yangu wewe.
Nimeumwa mimi ndugu yangu, hata kutoka nje sitoki, hata siku moja kuja kuniona. Kwa nini lakini?
Dadangu kweli najua nimekosea, lakini mambo kidogo ya hapa pale na hapa na pale yaliingiliana ndugu yangu, naomba unisamehe kwanza.
Naona nachukua roho ya mumeo, roho mbaya.
Hapana. Nikisema dada hapana, sina roho hiyo ndugu yangu, naomba unielewe.
Kumbe
Yaani sina roho hiyo kabisa.
naomba, yani kimenileta, naomba umkanye mume wako.
Nini?
Tabia ya kunitongoza mimi anataka kimwili, mwambie mwanzo na mwisho.
Ukakutaka. Mume wangu.
Juzi hapa amemwagia Shakila nani vifaa vyake vya sokoni, eti kuuliza nini? Hela nani ana? Ya ushuru.
Huyu kalokola mume wangu mimi.
Kalokole wewe mume wako.
Anakutongoza wewe?
Mimi hapa kila siku neno lake ndio hilo.
Hebu niambie. Mume wangu kalokola kukutongoza wewe shemeji yake?
Sasa mimi ndio nakwambia habari ndio hiyo.
Kalokola?
Wakati wewe unajua toka alivyokufa shemeji yako, ni ndugu gani anayeleta pale msaada?
Ni yeye.
Nani?
Mbona nafanya pana naenda kumsaidia kia kunachukua kitu hapa naambia hiki napeleka kwa shemeji yangu. Najua analeta kwako. Ina maana anapelekaga wapi?
Mungu we. Kalokola ndio ninavyokuambia hivyo.
Haki ya Mungu na Mtume, hata akinunua nyanya za shilingi 1000, mke wangu za 500 zako za 500 napeleka kwa shemeji yangu. Watoto nimeachiwa mimi wale.
Barazuri mkubwa yule mwanamme. Unavyoniona mimi hapa, mimi mwenyewe ndio najishughulisha sokoni. Na wanangu kama ninavyowajua wanasoma, nawasomesha mimi mwenyewe. Hamna mtu ananisaidia hata huyu mmoja. Na ninakwambia mwambie mwanzo na mwisho. Siku akirudia nitakachomfanya hata kisahau katika maisha yake. Na hivyo ninavyokuambia ile nyumba anaitaka yeye.
Mimi aliniambia ati nyumba kwamba amechangia na kaka yake na marehemu kaka yake kwamba
Kachangia wapi? Kachangia wapi? Sio mimi nauza vitumbua mimi. Feli.
najua shughuli zako ndugu yangu.
Sasa nimejenga mwenye kiwanja, ni kiwanja nimekinunua mimi mwenyewe. Nilikuwa nacheza upato.
Mimi anavyoniambiaga hapa mume kila siku ndo kauli zake. Mke wangu ile nyumba ya marehemu kaka nimechangia mitofali zangu yake na tofali mbili mimi na tofali mbili. Kiwanja tumechangia na yetu ni yetu kwamba tujenge nyumba yenyewe kwa ajili ya familia yetu baadaye.
Sasa mimi naondoka kwa sababu mimi hapa nimekuja tu kwa sababu mguu silali wala kwenye shughuli zangu siendi. Anaenda ni yule mtoto na yeye ndo anafanyia fujo yule mtoto. Sijui anataka nini katika familia yangu mimi.
Sasa mimi nasemaje dada? Wewe nakupa ruksa nenda. Umeelewa? Wewe nenda ndugu yangu, ila niachie mimi. Ni akirudi mimi ni naye. Sawa ndugu yangu? Wewe nenda, ila mimi niachie akirudi. Ili kaanzisha moja.
Yaani na maana kwamba mama yako hajakwambia, si ndio?
Hajaniambia chochote.
Hajakwambia chochote? Sasa kwa taarifa yako mama yako hichi kizimba kimemshinda. Naomba uondoe biashara hii.
Kalokole, hebu mwachie mtoto kwa leo kwanza auze biashara. Huyu mtoto wa ndugu yako lakini.
Wewe sitaki kuniambia masuala hayo. Haya, pita huku. Amka.
Baba mdogo, naomba utusaidie hata kwa leo tuuze tu. Tukipata lako tunakurudishia.
Hivi wewe ninapokuwa naongea unakuwa unanielewa lakini. Tukiomba namba hapa. Going out here open face. Haya. Twende.
Msaidie huyu mwanao.
Wewe.
Unajua kwamba tunaishi kwa ajili ya mboga. Mimi nasoma kwa ajili ya mboga.
Nakwambiaje mama yako vigezo na sharti vimemshinda.
Kalokola.
Tuje beseni. Rudi huko. Ba, rudi huko. Unaita mwanzo. Shika. Ba, uno. Ondoka hii inanisha hii kizimba kishakodishwa bibie. Hichi kizimba wasalimie uendapo. Hapo bora ngapange ubuyu tu. Mbaya sana hii mboga nitaangalia nafanya fanyaje. Hapo bibie, ngombe siku nyingine ya shughuli itakuja kushinda.
Sio vizuri lakini ungemsaidia kwa leo. Si mtoto wako jamani.
Mtoto hata paka na mtoto.
Mzee gani wewe usiokuwa na huruma wewe?
Hata panya na mtoto, naomba siingilie.
Shakila mwanangu. Mbona leo umerudi mapema hivi vipi? Na wakati unajua huu muda ni muda wa wateja. Eh? Wafanyakazi wanatoka kazini wanakuja kufuata vifaa sokoni. Wewe mwanangu mapema umerudi. Wakati unajua hapa hali zetu sisi sio nzuri, tunategemea sokoni.
Mama, baba mdogo anachonifanyia sicho kabisa, mimi hata sielewi. Amenifukuza eti kwa sababu sijatoa hela ushuru. Nimemuomba Naomba nivumilie, nitakugaia, lakini hataki, hasikii. Ndio kwanza azidi kunizalilisha. Kwani baba mdogo atufanyia hivi? Nimemkosea nini mimi?
Hivi huyu Kalokola anachonitafuta mimi kitu gani? Eh? Yaani analazimisha maji kupanda mlima wakati haiwezekani. Kalokola huyu toka alivyokufa ndugu yake mimi hata siku moja hajawahi kuniletea hata huduma hata siku moja hapa nyumbani. Mimi mwenyewe ndo najitutumua na wanangu mnajikimu, lakini bado ananifanyia fujo. Hivi hili jambo alivyokuwa nakufanyia, Dazo alikuwepo?
Dazo alikuwepo mama.
Alichukua jukumu gani?
Wanamsihi aache jambo alilofanya, lakini hashikiki, hasikii. Ndio kwanza anaendelea kunizalilisha.
Sasa sikiliza, mimi hili jambo nitalipeleka kwenye uongozi wa soko. Nimeshachoka na babako.
Sawa mama, labda ujaribu kufanya hivyo. Wewe akaacha kutuonea.
Na ataacha. Na hicho kitu anachokitaka hakipati. Taarifa yake.
Shikamoo.
Mama. Vipi hali ya mama?
Katika siku nne zote, usiku wa jana kuamkia leo mama ndio kidogo kapata usingizi. Mama hali yake sio nzuri.
Yuko wapi sasa?
Yuko ndani.
Nipe idadi ya watu waliokopa, ambao wamerudisha mikopo na wale ambao hawajakamilisha kulipa. Sawa.
Sawa bosi, nitalifanyia kazi na nitakupa ripoti kamili.
Nimejitahidi kuwashawishi kadri ya uwezo wangu ili watuongezee mkataba tuendelee kupeleka marejesho, lakini bado wanaendelea kusisitiza kuhusiana na mkataba wao wa kuiuza nyumba.
Ina maana hujawaambia kama mimi naumwa mguu?
Nimeambia kila kitu, eleza kuwa hali yako ni mbaya sana, lakini hawajanielewa. Na mbaya zaidi, bora wangetupa nafasi tukauza sisi wenyewe ili tupate angalau chochote cha kubaki nacho. Wanahitaji kuiuza kwa mnada.
Mimi hapa sasa hivi sina ujanja wa aina yoyote. Bora ningekupa kule sokoni tunachezaga upato, ningechukua pesa. Lakini sasa ndio hivyo, nimekwama, niko ndani naumwa. Mimi nakutegemea wewe mwanangu, fanya ufanyavyo, pigana upiganavyo. Tugomboe nyumba yetu, bila hivyo mwanangu tutaumbuka. Tutaenda wapi sisi mwanangu?
Nadhani tajaribu kuongea na baba mdogo Kalokola tuone itakuwaje. Mwelezee.
Kalokola? Kalokola wewe shetani mwenye mguu mmoja huyu. Kalokola naye mtu. Si bora uende kwa mtu ubaki huko ukaombe huko kuliko Kalokola. Tena yote haya amesababisha yeye huyo Kalokola. Sitaki kabisa nisikie hilo jina. Wewe mwanangu hujui siri ya Kalokola. Kuna siri nzito sana mimi na Kalokola, ila baadaye.
Mama, mbona nasikia nyumba yetu inataka kuuzwa?
Hapana mwanangu.
Mwasikia kaka anasema sijui watu wa benki, sijui watu wa mkopo wanataka kuuza nyumba.
Sio hii. Kwani wewe hujui sasa hivi kakako ni dalali? Kuna nyumba inauzwa na benki, kwa hiyo ameambiwa atafuta wateja. Kwanza wewe si una homework? Sasa hivi wewe kuwa busy na masomo. Kwa unapenda kusikiliza maneno ya watu wazima wewe? Eh?
Hamna mama, nimeuliza.
Nenda akafanya homework yako kwa bwana wewe. Ah. Mimi nakutegemea wewe usome utugomboe katika lindi letu la umaskini. Kumbe unasikiza maneno ya watu wazima unatega tega. Hebu nenda huko bwana. Ah. Watu wa siku hizi bwana. Hey.
Okay.
Mwake. Buke.
Okay. Mwalimu.
Ah. Uonekani? Habari za huko? Hujambo?
Jambo.
Unajua Rukamba kila ninapokuangalia naona kuna tatizo au kuna kuja kunitembelea, kuna shughuli. Huwezi kuja hapo katembea mimi baba yako. Sio nielewa? Yaani wewe hapo unakuja lazima ujue hapa kama unakuja kwa wazazi, unakuja kwa mtu ambaye anajua nini anafanya nini. Si anakuja tu mara moja moja kama mvua hapo ghafla ghafla tu. Mimi sikufichi, nilikuwa ndani. Mama yako mdogo mshukuru sana ndio kaja kunibembeleza bwana yeye mtoto msikilize sio. Lakini nilikuwa nimegima ndani. Nini tatizo?
Mdogo. Najua unafahamu hali ya mama. Mama anaumwa sana. Na kwa kipindi chote hiki ambacho nimerudi, nashindwa hata nimsaidieje. Mbona nimekatisha hata masomo yangu kwa sababu ya kumsaidia mama. Lakini kilichonileta hapa ni kwa sababu ni swala la nyumba. Mama alichukua mkopo kwa ajili ya kunisomesha mimi, lakini ameshindwa kurejesha ule mkopo. Benki inataka kuuza ile nyumba. Sasa nadhani tutakwenda wapi siba mdogo na hali yenyewe iko vile.
Unajua umeunganisha kama redio, muda huo umeweka taarifa habari, muda huo umeweka matangazo ya vifo, muda huo umeweka matangazo ya generation, unaunganisha tu. Hapo sijui nikusaidia nini niache nini. Hapo umeshindwa kuelewa kama hapa kama ni shirika tu. Yaani shirika tu unasikia baba yako mdogo Karokora Doni, basi yani imekuwa ni shirika tu la matatizo. Umeunganisha matatizo kama manne kwa wakati mmoja. Labda niulize kitu kimoja. Ni kitu gani kinachokupa imani kubwa kubwa? Yaani ukakiona hiki ni kigezo cha babangu mdogo kunisaidia. Labda kigezo hichi kuniita mimi baba mdogo kuzaliwa na babako, au ule undugu ukabila kwa kuona tumeongea Kilugha hapa tunasalimia na Kilugha. Huu Tanzania kwa kuwa tunazungumza Kiswahili, rangi nyeusi mweusi mwenzangu, kigezo kipi hasa kilichokupa kiini kikubwa cha kusema hapa ninaweza nikatatua matatizo yangu? Ipi sababu ya msingi?
Mdogo, wewe ndugu yangu, wewe ni baba. Heshima yangu najua kabisa inayoitoa kwako wewe unaweza kutusaidia. Wewe unajuana na watu wengi. Eh? Kwa nini unashindwa kutusaidia? Kwa nini unashindwa kuona? Unapenda kuona watoto wa ndugu yako wanateseka hivi?
Ukamba alijalishi kuna mama nani yule mtoto wa mama nani, mama Karunde anakuja baba mdogo, baba mimi baba mdogo kweli naweza kaitwa. Nisikilize, jina lisikudanganye.
Kwa hiyo unanikana.
Ah, jina lisikudanganye. Mimi sokoni naitwa Karo Doni. Karo Doni, Karokola Doni, Jemini Doni. Hilo ni jina tu. Hapo ngombe kitu kimoja, siwezi kukusaidia. Yaani hilo nakuelekeza waziwazi. Na aliyeweka ugumu wa kutokusaidia ni mama yako. Yaani mama yako imefika hatua yani kuna swala dogo sana ambalo nikamwambia tunaweza kulitengeneza hata liweze likatupa hata kigezo cha kuweza kuingia kwenye familia kusaidia hata watoto. Analiona yeye kwake the big deal.
Swala gani?
Muulize yeye, analiwekea roho mbaya, yani analiwekea roho mbaya hata dakika mbili aliwezi kukata. Na imani hiyo. Sasa nikwambie kitu kimoja bwana ndugu. Kusaidia mimi siwezi. Shana. Na naenda ndani nikija kutoka na masi ukuta.
Kama sisi watu wenye roho mbaya wanakataa hadharani wazi wazi, leo zenyu, yani leo kutukutu watu wenye roho mbaya ndio mimi. Sikusaidii.
Vipi mzigo aliupata?
Sina uhakika kama aliupata, lakini nahisi atakuwa aliupata, kwa sababu kama angekuwa hajaupata kisha nipigia simu.
Hilo nalo neno. Vipi kazi unaionaje?
Kazi iko poa, nzuri.
Basi vizuri.
Afu dada, nimepata wazo. Pale kazini kwetu kuna nyumba inauzwa. Hiyo nyumba watu walichukua mkopo, sasa wameshindwa kulipa. Sasa inauzwa.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Na kushauri labda wewe unaweza ukainunua ile nyumba, hata ukaibadilisha, ukatengeneza, ukajenga nyumba yako nzuri, ukawapangisha watu, itakuwa poa.
Kiukweli kwa sasa hivi nina mambo mengi sana ya kufanya. Sina hiyo hela ya kuanza kununua nyumba sasa hivi, sikuwa na mpango huo.
Dada jamani, nyumba yenyewe inauzwa bei ya chini tu. Alafu sasa watu walichukua mkopo, si unajua tena benki. Hivyo wameshindwa kulipa, nyumba inauzwa.
Bei ya chini? Bei gani?
Kama milioni 7 hivi. Nunua dada ile nyumba nzuri, ukijenga pale maendeleo.
Ngoja niangalie nijue nitafanyaje. Kesho nitakuja ofisini kwenu nionane na bosi wenu.
Sawa.
Okay, Peter.
Habari yako?
Safi, karibu.
Asante.
Karibu.
Nishakaribia. Za kazi.
Ah, safi tu.
Mimi naitwa Vale, ni mfanya biashara.
Okay.
Nimepata habari kuna nyumba mnaipiga mnada. Ofa yenu ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ofa yetu ni milioni 10.
Vipi kama nitawapatia milioni 8?
Hapana. Sababu ile nyumba ni ya mkopo na sisi huwa hatuchezi kwenye mikopo. Kwa hiyo hatuwezi kuuza chini ya milioni 10.
Nitawapatia hiyo hela.
Asante sana.
Kwa hiyo mnada utasitishwa, si ndio?
Inategemea na malipo. Kama utakuwa umelipa kabla ya mnada inawezekana.
Nashukuru sana.
Asante. Karibu sana.
Asante.
Samahani wanangu. Wanangu, mimi nina uchungu mimi jamani. Mimi wa kulala hapa leo. Eh? Nyumba yangu mimi imechukuliwa. Eh. Nakumbuka marehemu baba yenu angekuwepo mimi asingenikuta yule.
Mama, usijilaumu. Ulichukua mkopo kwa nia njema ili watoto wako twende shule. Na ukutarajia kama hayatatokea. Kwa hiyo haina haja kujilaumu mama.
Baba yenu angekuwepo yote asingetokea wanangu.
Mama, usifikie huko sasa, unaenda wapi sasa eh? Unaumwa, unavyolia hivyo unazidi kujitengenezea mazingira magumu. Haya ndio mabadiliko ya maisha. Naamini kabisa kwamba atakwisha.
Si mikopo yetu ni tunakupa vizuri na tunakupa muda mzuri wa kujiandaa ili upate kurejesha marejesho yetu.
Asante mama. Je, kama mtu akipata matatizo hapa katikati labda regesho linayumbayumba inakuaje?
Hamna, ni unatoa tu taarifa mapema, tunawasiliana vizuri, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Kweli?
Hivyo tu sisi tunawajali sana wateja wetu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi mkopo wenu mzuri jamani.
Karibu sana.
Walipokuwa wanakuja kutubembeleza huko, jamani chukueni mkopo wakomboeni maisha yetu. Kumbe anakuja kutuambia tuchukue mkopo, tumekuja kudidimia maisha sisi jamani. Jamani nyumba yangu.
Mama, siku zote Mungu huwa hamwachi mtu ateseke siku zote, na ndio maana kila mlemavu amepewa mwendo. Hakuna tatizo sio na mlango wa kutokea.
Mimi muda wote naweza nikafa, lakini naambieni msikate tamaa, ipo siku mtakuja kurudi katika level yenu. Kazaneni kutafuta, kazaneni na maisha. Haya ni maisha ya mpito tu.
Nani amemeza dawa?
Vipi? Wameshachukua tayari?
Ndiyo mama, ameshamaliza mnada.
Ah, jamani, jamani, jamani. Pesa amekugawia kidogo.
Mama, wananiangalia kama wanijui. Nani ananijua? Eh?
Mbona mkopo ulibakia kidogo tu nimaliza jamani, wake kugea hata kidogo jamani. Cha kuvutia machozi.
Pumzika. Pumzika. Bwana, kama nilivyokuambia kama mimi na shida na toroli hapa nisambaze sambaze maji kutafuta hela ya kula. Kwa hiyo nilikuwa naomba bro unisaidie hilo hapo.
Kitu kizuri wewe sawa, utapambana na mimi pia ndo mzigo wangu. Kwa hiyo nitakuwa nakukodishia. Yaani huo mzigo nitakuwa nakukodishia wewe ili toroli. Kwa hiyo hapa katikati mwezi si una wiki 4 mwanangu. Kwa hiyo hapa katikati utajua wewe utakapoza, lakini mimi kila mwisho wa mwezi uniletee 30,000.
Sasa mwanangu 30,000 alafu nini nabeba madumu manne tu mwanangu.
Unajua hii ni kazi. Unajua hizi biashara watu wanazidharau. Na hii tu wewe nakujua tunajua. Angekuwa mwingine hapa sasa hivi nisingefanya hivyo. Mimi nakujua tu wewe mwanangu. Kwa hiyo yani nimekufanyia hivyo yani kama majirani nini, kwa hiyo issue hii hapa.
Basi poa mwanangu.
Haina noma basi.
Mimi ila nitakupa kwanza 15,000 kwa sababu kuna kisimu changu hivi nimekiuza. Niende nikaongeze ongezee nipate hata 5,000 nini? Nikuungie 15,000 kwanza, sawa 30 sina.
Kwa hiyo utaniachia kwa leo hii au mpaka uuze.
Nikitoka kuuza tu hapa kuna hela naongezea kama 5,000 nakupa.
Basi haina noma, sema tu uaminifu mwanangu, maana vitu hivi unajua, maana mimi nimekuaminia kwa kuwa tunajuana. Nimekuachia mzigo. Sasa sio tena hapa uniletee uswahili mwingine tena sio.
Hamna mwanangu.
Uhakika huo upo?
Yaani usiwe na wasiwasi mwanangu, usipajua pale nyumbani tupohamia pale.
Ndio napajua.
Yaani mimi mwanangu hakika. Hakika.
Basi fresh, mimi mzigo huu hapa mwanangu, hapa tunafahamiana, upo fresh kila kitu, ni wewe tu yani.
Na mwanangu, kwa hiyo pacha nini fresh.
Yaani kila kitu, matairi fresh nini na nini, ni wewe tu hapo.
Basi poa mwanangu fresh.
Haina noma.
Poa baadaye.
Afadhali umekuja. Kumbe uko macho mama, mimi amelala.
Taalamu mguu unanichemuka.
Pole.
Asante. Wanitumisha jamani.
Zamani mama, sikujua kama kabisa kwenye kidonda. Pole.
Asante.
Shikamoo.
Anza kushuka.
Hiyo umeshinda.
Nimeshinda vizuri. Lakini kabla ya yote mwanangu, njaa inaniuma. Kanipikia ugali ile.
Ina maana kaka mpaka sasa hajarudi baba?
Hajarudi kwenda kuuza maji.
Alafu mboga ndani iliisha.
Yaani hapa njaa inavyoniuma, bora hata kanikotea hata samaki hapo fungu moja kwa mazimala. Ili mradi mtengenezee hata kitonge mwana nini.
Aya, sawa.
Aya, fanya hivyo mwanangu. Haya. Nalala bila chai inanikwama.
Huu uzembe wa mwanao, kwa sababu hapo angekutengenezea chai kidogo ungepata chochote kitu.
Alafu mwanangu nakuonea huruma.
Kwa nini?
Kwa elimu uliokuwa nayo wewe sio kwa kuuza maji. Yaani ilibakia kidogo tu maisha mwanangu ilikuwa na kazi yako ya maana, lakini wapi?
Yaani mama, ndio maana muda mwingi nakaa hapa nawaza, naona kabisa kama maisha yangu yanaenda kombo, kwa sababu hata kile kisimu changu ambayo nilikuwa nawasiliana na wenzangu huku kujua maendeleo wanaendeleaje, nikiuza ili nipate nini kile kitoleo cha kuuzia maji.
Haya, Mungu yupo tu. Huwezi kujua siri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwanangu, yaani mimi hapa na msichana mmoja anakuja hapa.
Msichana
Ana kishepu kishepu hivi. Mweupe mzuri. Kile nikiangalia kwa mtaani hapa sijawahi kumuona yule msichana, si anatoka wapi?
anasemaje?
Aseme chochote kile, ila ananiletea dawa. Saa ingine ananinunulia chips na kuku. Yaani ananipa vihuduma vile vidogo vidogo vile, yani sasa simuelewi. Kila nikimuuliza hata aniambie. Sasa sijui wewe unamjua?
Kasema anaitwa nani?
Hajaniambia. Ananiletea huduma hapa nakwambia vidonge, mara vichipsi, mara siku nyingine visamaki. I say.
Ina maana zile dawa nilizokuta hapa kumbe sio mdogo wangu alionunua.
Hapana, ni huyo msichana. Unamjua?
Anaitwa nani umesema?
Hataki kusema jina lake. Na hapa kamwelekeza ni kama wewe mjua.
Mama, ningekuwa namjua hata singekuwa nisingejiuliza hivi. Ila Kuna watu wengine Mungu amewapa kubli moyoni mwao. Unajua mtu anaweza kuona namna unavyoishi maisha yako na historia hii ambayo imetukuta hii. Unaona, unakuta anaguswa moyoni mwake, anaamua kusaidie tu.
Na hapa nyumbani kamwelekezana?
Mama, ningekuwa namjua na maana nisingekuwa najiuliza hivi.
Au Shaki anamjua labda uko shuleni unasoma naye sijui. Lakini mimi sijamwona aje naye hapa.
Huenda ila kwa tuna mtu ambaye ameamua kujitolea mwenyewe.
Wewe Mungu unanidanganya, labda unanijua.
Mama simjui kweli kabisa.
Basi takuwa Shakila basi.
Mungu labda.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Za nyumbani.
Nzuri, nyumbani wa jambo.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Unaitwa Jacqueline? Unatokea wapi?
Tabata.
Tabata hii inaitwa. Haya mwanangu. Maana nakuona tu hapa unakuja, unaleta zawadi, unaleta hiki, sijui gani lako ni nini. Mimi sikujui, sijawahi kuona msichana kama hapa mtaani. Naumwa hapa, nashukuru kweli kunisaidia. Sijui mwanangu alikuwa na dhamira gani mzee.
Hamna mama, ni upendo tu.
Kweli? Wasichana wangapi wako hapa Tabata sijaona wao na upendo kama wako kwao.
Shikamoo.
Muda wote leo kutuma maji ndio naleta saa hizi. Mpaka kolomeo zimekauka. Dharau gani hizo? Karibu kuna mgeni hapo Jaki. Mwanangu umeletea mazawadi, madawa nakwambia, chakula. Mpaka sasa hivi kidogo najisikia vizuri.
Hizi hapa.
Umeleta nyingine tena?
Ndio.
Jamani. Asante.
Asante.
Na madaftari umeletea. Alafu haya alikuwa anayatamani haya, sasa mimi hela kununulia nayo. Yaani kama umeota.
Asante.
Hapo tena kelele kwa zimeisha. Eh bwana eh. Mama mama mama. La kwangu.
Ndiyo mama, la kwako.
Jamani. Yaani kwa sababu kesho kutwa hapo kuna kitchen party kwa jirani yangu. Nitaivaa hili hili.
Na utapendeza kweli kweli.
Basi kaeke ndani mama.
Mtoto wewe. Hivi nikuulize, hivi vitu vyote hivi umevileta kwa sababu ya nini? Kwa sababu sio ndugu yetu. Au Jaki unamjua huyu?
Hamna mama, ni upendo tu.
Funguka mwanangu. Kama unataka mimi mama useme, kama unamtaka Shakila shoga useme, kwa sababu si mimi atuelewa hili tuko katika mshangao.
Nafanya yote kwa sababu ya Lukamba.
Lukamba?
Ndio.
Lukamba huyu mwanangu.
Ndio.
Anakaa vizuri. Lukamba kafanyaje?
Najua mimi napenda sana the way ambavyo unaonyesha upendo wa kweli kwangu. Kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo umenifanyia. Hivi najua singekuwa wewe muula huu ningefukuzwa. Sasa ni nadhani nilikuwa na ada. Nilikuwa sina chochote.
Nakupenda ndo maana.
Mimi nafurahi sana the way unavyonijali, unanithamini, unaonyesha jinsi gani ambavyo una upendo wa kweli. Alafu kuna mtu anakuita.
Yaani muda wote nakutafuta kumbe mmoja kukaa hapa. Jaki muda. Shemeji mambo.
Oh, anakuaje?
Safi mzima. Wewe nawe hata uachi kutokuja.
Naomba basi kuna kitu naongea naye mara moja.
Shemeji. Ninatamani kuwaacha muongee lakini tuna haraka. Yaani tuna jambo ambalo tunabidi tufanye. Oh, hivyo hamjisahau ngoja kukaa hapa.
Yakifanya. Bye.
Bye. Baadaye. Ulitokea ugomvi mkubwa.
Ndio mkaachana. Haya, mlichogombea ni kitu gani mpaka mkaachana? Niambie, mimi ndo mamake Lukamba. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Kitu gani mlichogombea na wewe Lukamba mpaka mkaachana?
Nilikuwa na ujauzito wake. Lakini alilazimisha sana niutoe.
Hivi kweli Lukamba kweli ana akili kweli? Eh? Watu wenyewe wamezaliwa wawili. Alafu leo unampa mjamzito msichana unamwambia atoe. Sasa mimi singekuwa na mjukuu. Sasa nakwambia hivi, hiyo kazi niachie mimi. Lukamba hapa hana sauti kwangu mimi, nikishaongea mimi Lukamba hawezi kunikataa hata kidogo. Usikie? Mimi Lukamba nitamuita, nitaongea naye. Na kama alikuwa na dhamira ya kukuacha, hakuachi ng'o.
Sawa, nitashukuru. Mimi bado na
Hata mimi mwenyewe pia nakupenda. Atapata msichana kama wewe. Vingapi umetuletea sisi hapa? Madawa, nyama, ubwabwa, manguo. Nani sasa hivi msichana gani? Mwanangu usiwe na wasiwasi. Lukamba mimi nitamshona vizuri sana na atashoneka. Umesikia? Karibu sana.
Vipi? Nini sasa? Hivyo nini sasa? Sikiza Jack, umesikia? Mimi sitaki ukaribu na wewe. Umesikia? Na sitaki vurugu na wewe. Hivi Jack, wewe unanitafuta nini mimi? Eh?
tuwe tu na maelewano mazuri, mawasiliano vizuri, lakini kwa nini nakuwa hivyo?
Eti maelewano. Mimi naelewana na wewe nini sasa? Tuelewe ili weje? Hivi Jack, wewe kushindwa kuongea na mimi, unakwenda kuongea na mzazi wangu ili mimi tugombane, si ndio? Unigombanisha na familia, si ndio? Unaona sasa umechukua nafasi ya thamani kubwa kuliko hata familia yangu. Unataka nini sasa kwa mzazi wangu? Tuzungumze. Wewe umegombana mimi, umegombana na mzazi wangu. Eh? Wewe mwanamke usinione mimi mpuzi, umesikia? Usinione mimi mjinga navyokaa kimya. Sitaki mahusiano na wewe. Sitaki chochote kutoka kwako. Wewe umepata kazi, eh? Umeona sasa kama ulikuwa unanilisha mimi, unaniwezesha mimi ni mzoga. Acha nitafute vya kwangu. Hivi Jackie, wewe naomba kae mbali na familia yangu. Sasa endelea na ajira yako. Kuku wewe.
Shakira. Hivi mara yako ya mwisho kula kabisa baba na nyama ni?
Mimi hata sikumbuki mwenzako.
Yaani mimi baba na nyama kula kwangu kwenye shughuli. Shughuli ya mama Kauzeni ndio ya mwisho kabisa, tena ilikuwa baba na nyama kichwa.
Mama bwana.
Leo tunakula baba na nyama. Sasa huyu binadamu anayetufadhili sisi anatuletea baba na nyama. Katurudisha katika nyumba yetu. Wewe unamjua
Mimi mje wapi? Ndio kwa mbona kaja naye kaka hapa. Mimi muona wapi mimi?
babake na mamake?
Siwajui.
Wewe muongo unanificha wewe. Tuseme huyu kashushwa na malaika, kashushwa na Mwenyezi Mungu au kaletwa na nani?
Mama naye kuna mtu analetwa na malaika na Mungu, si anazaliwa jamani mtu.
Hivyo huoni ajabu? Nani sasa hivi utakayempata mwenye roho kama huyu mtoto? Kuturudisha katika nyumba yetu. Yaani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mkubwa. Nashukuru nimerudi katika mji wangu. Sikutegemea jinsi baba ndogo Kalokola alivyokuwa amekazana. Mbona ataona aibu?
Mungu
Tena aibu kubwa.
Mama, malipo ni duniani, hela kuhesabiwa. Ataona aibu.
Na kweli. Kwanza huko aliko kishasikia.
Kama nyumba imerudi katika imaya Bishakila, au si? Nipe mkojo huko mwanangu.
Kula bwana mama.
Tule wewe.
Nakusikiza.
Kakangu, nimekuita hapa, nina ujumbe, tena ujumbe mzito, unajua mzito. Kuhusu wewe na Jaki kaka.
Nikajua kuna mambo ya msingi unaokumna unaniletea habari za Jaki.
Kaka, mambo sio ya msingi wewe na Jaki. Ina maana wewe Jaki umpendi? Jaribu kumsikiliza hata mara moja, umsikie anasema nini.
Jaki mimi sio mtu wa kuniangalia mimi. Yaani toka Jaki alipopata ajira akaniona mimi, yaani mimi kama ndala tu ambayo inabakia nje. Jaki anafanyia mambo ya kijinga.
Najua kaka Jaki kufanyia mambo ya kipumbavu.
Na kwa nini nakuagize wewe dadangu ili weje? Yaani unaona kama vile wewe unaniweza sana.
Hapana kaka, sababu wewe anakuita hutaki kuitika, ina maana gani sasa? Kaka, kosa moja linaondoa furaha, amani uliyokuwa nayo mwanzo. Kweli kaka?
Lukamba mwanangu. Hivi unakitafuta kitu gani hasa dunia hii wewe? Mungu akupe nini? Akupe leo uhangaike nayo kama ninavyohangaika nalo mimi? Eh? Umepewa mwanamke. Mwanamke mama. Ametutoa sisi katika majanga. Wewe humtaki. Eh? Bahati uliokuwa nayo wewe, wenzako wanaume wenzio wanaitafuta, wewe unaichezea. Mimi yule msichana namjua. Kule nakochukuaga mkopo benki kule. Yule ndio anayetusainia yule. Kwa hiyo najua mwanzo hadi mwisho kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo mimi nilivyomuona ndo kasema yeye, Mungu, mwanangu amepata kifaa. Lakini mwanangu wewe hujalishi, yani huna hata chembe ya aibu. Akufanyie nini sasa?
Wewe umempenda sana.
Sana. Ukiendelea kata kazi zingine hapa, hey, nitakutimua kama sikujui. Yaani wewe pamoja na wewe mwenzio mkatafuta sehemu ya kukaa. Tena dada yako akisikia. Hey. Tunakula ugali na nyama sasa hivi.
Lakini
Tunaletewa vitenge, madera, mazuri mazuri tunavaa. Nilikuwa navaa mijenga mimi.
kwa hiyo unachokiangalia ni vitenge tu, sato na nyama.
Ah?
Uangalie moyo wangu.
Naangalia moyo wako na vitendo vya yule msichana. Utampata wapi msichana kama yule? Utampata wapi binadamu kama yule?
Basi nitafanya hivyo unavyotaka.
Au sio? Sasa mambo si ndo haya. Ah, nangu bwana. Unifurahisha kweli kweli bwana. Ukiniongopea. Hey, sijui nimebeba yako gani?
Usijali mama.
Hivi uone kama baba yako mdogo Kalokola roho inamuuma. Kitendo alichokifanya yule msichana kuturudisha nyumba yetu.
Mimi kwamba nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikuambie kwamba mimi nimefanya yoyote kwa familia yako kwa sababu tu ya upendo wangu kwako wewe na familia yako.
Okay, ina maana yote hayo ulikuwa unayafanya ili siku ya mwisho uje kunionyesha kama kweli unanipenda, urejeshe nyumba, ufanyeje ili unionyeshe upendo.
Hapana, sio hivyo. Kwa nataka kuniambia mimi ndo nilikuja kwenu kabisa nikamshauri mama yako aje kukopa fedha ya benki. Hayo ni matatizo tu ambayo yanatokea kwenye jamii au kwenye familia tu. Na ndo maana nilipojua mpo kwenye hatari kubwa, nikaenda kumshauri dada yangu haje anunue ile nyumba ili nipate kuwarejesheni nyumba yenu. Maana hata mimi nilipojua ile nyumba ni ya kwenu, nikamshauri dada yangu Ainunue ile nyumba ili mimi niweze kuwarejesheni.
Nashukuru sana Jackie. Umefanya kitu kikubwa sana tofauti na nilivyokuwa nakufikiria. Na pale ndio uwezo wangu kufikiria kunafika mwisho kabisa. Kwa sababu huwezi kuamini, nimepoteza vitu vingi kwa kipindi hicho. Lakini yote wewe umeyafanya. Sasa itakuwaje kuhusiana na mwendelezo wa maisha yetu?
Hamna, mi bado nakupenda, lakini wewe ni chaguo lako tu, kama utataka kuwa na mimi au utataka kuwa na mtu mwingine ni wewe tu.
Hivi nadhani kwa namna ambavyo unavyoonyesha upendo, nitaficha wapi sura yangu kwa mamangu endapo nitasema sikutaki? Licha ya mimi kukupenda tu, wewe umependwa pia na familia. Umekuwa mwanamke bora ambaye unahitajika katika familia yangu. Yote niliyokufanyia nyuma naomba nisamehe Jackie. Mimi nakupenda sana. Asante sana. Narejea tena kusema asante kwa sababu wapo wanaume wengi sana ambao ungeweza kuwapa nafasi. Lakini upendo wa dhati ambao umeonyesha kwangu Jackie. Sina zaidi ya kusema kwamba wewe ndio mwanamke special kwangu. Nakupenda sana.
Penda pia.